Habari za leo wana SNS, niko hapa kuwaletea tena trending news, habari ambazo zina trend huko Afrika zaidi kwenye muziki wa Afrobeats pamoja na industry nzima ya muziki wa Afrika. Naitwa Fanuely Tanzania. You can check me on Instagram as @FanueliTanzania. Just write that and follow me there. Utazidi kupata content kutoka Afrika na you can contact me for more recommendation na vitu kama hivyo. So siku tatu zilizopita zimesambaa video clips za Burna Boy pamoja na Davido wamerushiana vikumbo huko Ghana, hiyo klabu moja ya Ghana. Artist wengi kwanza Nigeria sasa hivi wengi wameenda Ghana. I don't know what's going on kule, lakini it seems like Nigeria wameban concerts. Serikali ya Nigeria imezuia yasifanyike matamasha na nini. Kwa hiyo artist wengi naona wametoka Nigeria wameenda Ghana. Kwa hiyo wengi wana hang out kule Ghana. Hata Harmonize nimeona yuko Accra Ghana sasa hivi, na Mr Eazi pia wengi, na Wizkid pia, Burna Boy, wote walikuwa UK, lakini wakafly kutoka UK wakaenda Ghana. Kule kulikuwa kuna concert zimefanyika kadhaa na ikapatikana nafasi Davido alikutana na Burna Boy in the same club, club moja ambayo pia Wizkid alikuwepo mule, na inasemekana kwamba wametupiana vikumbo na Davido hakutumia hata dakika 30 aliondoka mule kwenye hiyo club. Yani aliingia akakaa nusu saa akaondoka, na kuna klipu nyingine zimeleak hapa. Burna Boy ilikuwa inapigwa nyimbo ya Davido, akamwambia, yani akaonyesha a signal to DJ to lower the volume, yani atoe ile nyimbo isizidi, isiendelee kuplay in the club, na kweli nyimbo ikabadilishwa ikapigwa nyimbo yake. Kwa hiyo kumekuwa kuna controversies, kuna mambo mengi sana sana hapa katikati yametokea kati ya Davido, Wizkid and Burna Boy. Issue hii ilianzaje? Hii issue ilianza mwezi Mei baada ya Davido kutangaza kwamba atarelease albamu yake ya A Better Time, ambayo hiyo album imetoka miezi 6 baada ya A Good Time kutoka. Burna Boy alienda kwenye Snapchat akatoa baadhi ya maneno ambayo kidogo yalikuwa yana controversy kiasi fulani, kwa sababu kidogo watu wanachukua hizi issues very personal. Na Burna Boy aliandika maneno yafuatayo kwenye page yake ya Snapchat, na zika leak out kwa sababu Snapchat ni personal account, kwa hiyo sio kila mtu ana access ya kwenda kuangalia. Lakini the way Burna Boy ameandika kwenye Snapchat yake, aliandika hiyo ilikuwa ni tarehe 22 Mei. Aliandika, "You cannot play football. Everybody knows you cannot play football and you are an embarrassment of the team, but your daddy bought the football team." Hiyo ilitafsiriwa kwamba ni kama jiwe ambalo amemtupia nani? Davido. Davido anaonekana kwa yeye anavyojitafsiri, anasema watu wengi wanamchukia sana kwa sababu kwao ni matajiri. Baba yake ni tajiri, ana pesa, na wanasema kwamba anatumia pesa kwa ku grow mziki wake na sio talent. Kwa hiyo hii snap ya Burna Boy imetafsiriwa ni kama it's like a shade, ni kama anamtupia kijembe hivi kwamba everybody knows you cannot play football and your embarrassment to the team, but your daddy bought the football team. Kaongea hivyo na Davido hakujibu ule muda, alikaa kimya na akatangaza tu kwamba atarelease albamu yake. Na snap ya pili aloitoa akasema kwamba this July is gonna be funny, kwa sababu Davido mara ya kwanza alitangaza atarelease albamu yake July, akasema we will laugh accordingly. Na Burna Boy tayari alikuwa amesha place ratiba yake kwamba atarelease album ya Twice as Tall hiyo Julai. Na kitu kingine ambacho kinaonekana kwamba ni chanzo ambacho kilimuudhi Burna Boy mpaka akapelekea kuandika hiyo snap ni tweet moja ya Davido aliandika, ambayo ina picha yake Wizkid pamoja na yeye Davido, ni kama iko Photoshop na wamevaa kwenye mavazi ya kikachalo Kinigeria, watu wakubwa elders wa makabila wanaitwa babalawo. Kwa hiyo kuna mtu aliphotoshop hiyo kitu, imemweka yeye Wizkid pamoja na Davido kwenye picha moja, afu Davido akaichukua ile picha kutoka kwenye ile blog akaweka kwenye Twitter yake akaandika the two greatest of all time, no cap. Sasa As the industry inaenda kuanzia 2018, Burna Boy amekuwa ni katika artist ambao wanafanya vizuri sana sana sana, na hiyo kitu inaonekana kama ilimuingia hivi kama ikamuudhi, na ndio maana akasema kwa nini Davido amemention yeye pamoja na Wizkid kama the greatest of all time, wakati yeye huu ndo ulikuwa muda wake wa kukua na yani ndo muda ambao amedominate industry. Hata ukienda kuangalia kuanzia streams, certifications, amepata achievements ambazo Wizkid pamoja na Davido hawajazipata, yeye alizipata. Kwa hiyo iliandikwa hivyo, the two greatest of all time, no cap. A few moments ndio hiyo Burna Boy akaweka hiyo snap yake na akasema this July is gonna be funny. Sasa hapo mimi na throwback kuanzia May, album zao zilikuwa bado hazijatoka, na hivyo baada ya hapo Davido akatoa nyimbo. Davido akatoa nyimbo yake ya Fame, na hiyo nyimbo inaonekana kuna line kabisa ambayo alikuwa amemdiss Burna Boy. Inasema tell Odogwu say we like to party. Odogwu ni nyimbo ya Burna Boy ambayo alikuwa ameitoa mwaka huu, inaitwa Odogwu. Na Odogwu ki Nigeria maana yake ni mtu mkubwa, someone who the great, wanaita Odogwu. Yani ukifanya kitu kizuri kusifia, they will call you Odogwu, watakuita nani? Odogwu. Na Like to Party ni nyimbo ya kwanza ya Burna Boy, yani the breakthrough song. Nini, yani ndio nyimbo ambayo ilimleta Burna Boy kwenye timelight ya industry. Na Davido kwenye lyrics ya nyimbo zake ikaandikwa kwamba akasema person where they find the pity, tell Odogwu say we like to party, just call me, you want no 30 BG, you go no 30 BG when you see 30 BG, make you na tell them to call me. Hiyo inaonekana kabisa kwamba ni line ambayo imemdirect kabisa, imekuwa directed kwa Burna Boy baada ya Burna Boy kuweka ile snap yake alosema kwamba you cannot play football, your daddy bought the team. So inaonekana kama shade. But Davido baadaye akaja kufanyiwa interview, kuna platform inaitwa Bounce Radio, alifanya interview pale, akaulizwa kuhusu hiyo line pamoja na hiyo nyimbo kwamba inamaanisha nini. Akatoa pale tafsiri yake, anasema kwamba Beyonce alikuja Africa kufanya album, ile album yake ya The Lion King, akawaficha creatives kutoka Nigeria, kulikuwa na producers kutoka Nigeria, kulikuwa na wasanii Yemi Alade, nani, Burna Boy alikuwa alicollaborate kwenye ile album, Wizkid, Tiwa Savage, kulikuwa kuna uandishi wa Niniola pia alihusika kwenye hiyo team. Producers kama Killer Tunes walikuwepo mule. Producers kama kulikuwa na KLP alihusika kwenye production ya ile album. Kwa hiyo a lot of African creatives walihusika kwenye ile album, but Davido was not there. Kwa hiyo Davido akazungumzia kwamba kumbe, yani yeye anavyosema yeye kwenye industry walimficha, yani wote waligang up kumzuia Davido asipate collaboration ya Beyonce, kwa sababu producers ambao walikuwa wanafanya nao kazi wote walikuwa wanajua kabisa kwamba album ipo, na kuna baadhi ya watu creatives agents walipokea email kutoka kwenye timu ya Beyonce wamcontact Davido kwa ajili ya kuhusika kwenye hiyo album, lakini walimficha mpaka project ilivyokuja kutoka. Kwa hiyo Davido was like the only biggest artist ambaye hakuwepo kwenye ile album. Hiyo kitu cha kwanza. Kitu cha pili, anasema yeye Davido, kipindi hicho sasa Burna Boy na Wizkid walikuwa UK. Wizkid alikuwa ametoa albamu yake Made in Lagos na Davido alikuwa kwenye ratiba ya kutoa hiyo A Better Time, na Burna Boy Twice as Tall albamu yake tayari ilikuwa imetoka, na Wizkid naye alikuwa kwenye hizo moves za kuweza kucreate album yake Made in Lagos. So walikuwa wote na wakaonekana wapo kwenye recording sessions. Kwa hiyo Davido akamjibu yule jamaa wa interview kwamba Wizkid and Burna Boy are ganging up against me, yani wanaungana kama kufanya nini, kumdefeat hivi. That was, yani ilikuwa ni vita huko Twitter, watu reactions mbalimbali, watu wanasema hivi wanasema nini. Kwa hiyo hiyo interview pia akaifanya ndo ikasema hivyo. Sasa kutoka pale walikuwa hawajawahi kukutana, hawajawahi kukutana hata siku moja. From there sasa Burna Boy kwenye moja kati ya nyimbo zake za kwenye ile albamu yake ya Twice as Tall inaitwa Way Too Big, anasema kwamba all of you combined share you one try oya do am if e easy, yani nyie wote sasa hivi muungane muone kama mtaweza mkanishusha hapa nilipo. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vina sound kama a shade, yani kama wanatupiana vijembe hivi. So kwa hiyo walikuwa hawajawahi kukutana toka kipindi hicho. Sasa wamekutana, ndo ikasemekana kwamba wamerushiana maneno, na Imekuwa ni a long issue. Sasa siku Davido anatoa albamu yake ya A Better Time, Burna Boy akaingia kwenye Twitter account yake akaandika a floppy disk. Floppy disk, a flop. Yani Kiingereza kitu ambacho kimeflop ni kitu ambacho yani work hakijafanya vizuri. Sasa Davido alikuwa na albamu yake imetoka, alafu Burna Boy akaenda kuandika floppy disk kwenye Twitter. Wakati siku ambayo Wizkid ana release albamu yake, Burna Boy ali hype album. Akasema go and stream, kwa sababu wana collaboration inaitwa Ginger ipo kwenye ile album. Kwa hiyo imekuwa series ya vitu ambavyo viko unknown na vinaendelea kwenye between those three men. Ndio ikatokea sasa hiyo issue, yani ni wamekutana Ghana. Huko Ghana, Davido inasemekana alikuwa ameingia kwenye club akavibe kidogo. Sasa alikuwa sijui amekutana na artist, kulikuwa na King Promise alikuwepo mule, alikuwepo nani Sarkodie alikuwepo mule club, Pato Ranking pia alikuwepo kwenye ile ile club. Akawa anaenda kusalimia artist. Sasa anavyoenda kusalimia artist ndio akaingia upande ambao huko Burna Boy, ndio akakutana wakaanza kukua, kwa sababu Davido anatembeaga na gang 30BG watu wake, yani anatembeaga nao everywhere, he's always working with his gang. Sasa inaonekana wakafanyaje, ni kama wakafight. Baadaye, baada ya hiyo fight kutrend na nini na nini na nini, Davido akatweet akasema I go leave this music for una, nitaacha huu muziki, nitawaachia nyie muimbe huu muziki. Kwa hiyo imekuwa ni issues ambazo zinazidi kupata waves day to day, na hii beef yao inaonekana kidogo iko serious. Mwanzoni ilikuwa zinaonekana kama tu ni public stunts and they're just pulling stunts, yani ni kama they are playing, lakini as we go, as we move, tunaona inazidi kuwa serious. Na Davido ametumia hii album, hii nyimbo yake ya Fame ni katika issues ambazo zimefanya hii nyimbo ya Fame iwe kubwa, ni hiyo controversy baada ya hizo lines zake kuandika kwamba I gave men, I know they gather boys, ya kwamba mimi naishi, I am living with men, I don't gather boys. Sasa Burna Boy timu yake ina young boys producers, kuna producer anaitwa Larry Q pamoja, yani timu yake wanaitwa Outsiders, ndio timu ya watu ambao wanatembea nayo. Sasa wana compare ukubwa wa gangs zao, alafu akasema pia my own G pass G Wagon. G Wagon ni gari, ni brand ya gari, na Davido akasema my own G pass G Wagon. Ukisikiliza nyimbo ya Burna Boy inaitwa Yeah, kuna line kabisa amesema kwamba my brother what is gonna be G Wagon or the Bentley. Kwa hiyo ni kama it's like a diss, yani wana diss kwenye nyimbo, lakini sasa this time hii beef imekuwa personal na hatujui kitafuatia nini baada ya hapa. Na Davido baadaye akaretract hiyo statement yake ya kusema kwamba ataacha mziki na nini, akasema kwamba hawezi kuacha mziki and he will keep giving people hits. Burna Boy mpaka sasa hivi upande wake hajaongelea, kwa sababu kikawaida yeye huwa hahandle social media zake. Twitter account yake huwa haihandle yeye, management ndo inaendesha pamoja na Instagram. Kwa hiyo mpaka sasa hivi haijajibiwa na hatujui inakuwaje. Wizkid is out of the conversation. Wizkid alikuwa sasa, the funniest thing about this, yani kitu ambacho kinafurahisha ni kwamba they were fighting, walikuwa wana fight, imetokea hiyo issue, management za club mpaka management ya club ilitoa statement kwamba there was actually a fight, yani kulikuwa kuna issue imetokea. Kwanza Davido alianza kugombana toka na security huku nje, kuingia ndani ndo kukawa kuna issues ambazo zimeendelea hizo mpaka waka jump out, Davido akaamua kuondoka. Kwa mpaka sasa hivi hakuna statement ambayo imetolewa, na probably tutapata kitu kingine out of this beef na tutakuja tena ku update hapa. So that's what is going on with that.